Tazama hili tukio kwa umakini sana. Huyu dada anapigwa, anadondokea kwenye swimming pool. Alafu kuna huyu mwamba anaitwa Oche anajaribu kumuokoa, lakini katika pilika pilika za kumuokoa, kila mwamba akiibuka, huyu dada anamkandamiza chini kama anataka wazame wote. Lakini ghafla kwenye maji akauona msalaba mkubwa, alafu ni wa dhahabu tupu. Hiyo uliyoiona ilikuwa ni ndoto na itakuja kuwa kweli. Yaani ni maono kutoka kwa Mungu kabisa yanamuhusu huyo mwamba anaitwa Oche. Okay, tuianze movie yetu sasa. Hii ni kampuni kubwa sana ya mikopo nchini Nigeria, na huyu ndo mmiliki wake anaitwa Essien. Huyu mwamba ambaye tulimuona kwenye ndoto ambaye anaitwa Oche ni meneja katika hii kampuni. Ukiacha umeneja wake, lakini yeye na Essien ni marafiki wa tangu utoto. Na huyu mzee pembeni hapa wanamuita Chief, ni bilionea na ndio mwekezaji kati ya wawekezaji katika hii kampuni. Na huyu binti ambaye anamnongoneza Essien ni sekretari wake, anaitwa Yoriori, lakini ni mchipuko wake pia, ina maana anapiga. Lakini Essien ana mke. Essien alitoka kawaacha Chifu pamoja na Oche. Cha ajabu, Chifu anamwambia Oche, utafanya kazi chini ya Essien mpaka lini? Na yeye Chifu anasema yuko tayari kutoa share zake zote katika hii kampuni ya Essien na kuja kuwekeza katika kampuni mpya ambayo Oche ataifungua. Oche alituliza kichwa akasema bado hajafanya maamuzi, kwa hiyo hana majibu sahihi. Chifu akasema muda wowote ambako mchizi atakuwa yuko tayari kufungua kampuni yake ni simu moja tu, maana yuko tayari kuwekeza, anaamini utendaji kazi wa Oche. Hii ni liquor store kubwa sana katika mji wa Lagos na mmiliki wake ni mke wa ndoa wa Oche, anaitwa Nindi, kifupi cha Ntinti. Oche alimshirikisha mkewe swala ambalo aliambiwa na chifu. Nindi alimwambia mumewe akubali tu kuanzisha hiyo kampuni yake, tena akampa na jina ambalo kampuni yake itaitwa Bereshiti Finance. Oche anasema kwamba bado hajafanya maamuzi. Nindi anamuuliza, hivi kweli huwa unamshirikisha Mungu mambo yako mpaka leo? Ndiyo, naomba sana. Sasa unasubiri nini kufanya maamuzi? Nasubiri majibu kutoka kwa Mungu. Nindi anasema Mungu ameshakujibu, ila wewe tu ndio umekuwa muoga kufanya maamuzi. Usiku Oche anamuomba Mungu ampe machaguo sahihi na ampe jibu sahihi kama ni kweli amemchagulia baraka hii ya kufungua kampuni yake. Mshikaji ni mtu wa maombi sana na yupo karibu sana na uwepo wa Mungu. Baada ya maombi akalala, lakini ghafla ile ndoto ikamjia tena. Lakini safari hii aliuona msalaba wa dhahabu tu, alafu akashtuka. Asubuhi akawa anawahi kazini, anamwona mkewe anafanya mazoezi sebleni. Anasema kwamba jana kuna ndoto aliiota. Nindi anafikiri ni ndoto ya kukubali ile ofa ya chifu ya kufungua kampuni, lakini Oche anasema kwamba Mungu kamuita awe mchungaji. Nindi anafikiri kama mumeo anataniwa, lakini Oche anasisitiza yuko serious kuhusu hili swala. Nindi akabadilika kabisa. Oche akasema tutakuja kuliongea hili swala baadaye. Hiki ni choo cha ofisi na kuna sauti za mahaba zinasikika huko ndani. Ni ofisi ya Essien na Muuni alikuwa anaichapa nyama ya sekretari wake chooni. Ni alikuwa yori yori bwana. Muda huo mchizi Oche naye akawa anaingia humu ndani. Oche akawa anamshauri rafiki yake na bosi wake ajaribu kuiheshimu ofisi, kujiheshimu yeye, lakini amheshimu hata mke wake ambaye kamwacha nyumbani. Essien anasema kwamba acha kunihubiria bwana. Afu mchungaji umekuwaje siku hizi? Si ukahubiri kanisani? Mwamba ana kiburi cha pesa. Oche anasema kwamba ana wazo la kufungua kanisa lake kwa sababu alienda katika chuo cha kusomea uchungaji akagraduate, lakini ameamua kufanya kazi nje ya kuwa mchungaji, lakini kwa sasa ni kama Mungu anamuita sana. Essien anasema ni jambo zuri sana kwa sababu mchizi ana wito mkubwa sana. Sasa huwa kuna sehemu wanakutana wanapata dina pamoja kila jioni wanapotoka kazini, yeye na mke wake. Na kabla hajafika hapo akapaki gari pembeni, akamwomba Mungu kwamba amsaidie kila atakachomwambia mke wake amwelewe na amruhusu kuwa mchungaji. Baada ya maombi akawasha gari akafika eneo husika, akamkuta mke wake. Sasa Oche alimwambia Nindi msimamo wake ni atafungua kanisa kutokana na wito aliopewa na Mungu, sio kufungua kampuni. Lakini Nindi anachukia sana, anamwona mumewe ni mtu mbinafsi sana, anajiwaza yeye na sio familia yake. Anasema asubuhi alizungumzia mambo ya biashara na kufungua kampuni, hakuzungumza mambo ya Mungu. Lakini mchizi anaendelea kusisitiza hilo swala la kufungua kanisa. Nindi anasema kaolewa na mwanaume anayempenda Mungu na sio mtoto wa Mungu. Haya ni maono ya Mungu, sio maono yangu. Nandi anasema na vipi kuhusu maisha yake? Kwamba yeye amekuja hapa kufanya wito wa Mungu, sio kuishi na mume wake. Kwa kifupi, mtoto wa kike hataki kabisa kusikia hizi kelele ambazo mchizi anazileta.
Lakini mwamba hakukata tamaa. Oche aliendelea kumuomba Mungu kila anapopata nafasi. Leo amelala, anaota ndoto ile ile, lakini cha ajabu akaweza kumfikia yule dada na kuweza kutaka kumuokoa. Lakini cha ajabu kuna kamba imemfunga mguuni, ni kama inamng'ang'ania siufikie ule msalaba. Akashtuka tena. Ni kwa nini anaota ndoto aina moja kila siku? Na hii ndoto ina maana gani? Leo amekuja kanisani, anasaidia kazi za usafi huku anaimba pambio na mwenzake. Kaandika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kaandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Dada Cynthia, Oche ni mtu ambaye anajitolea sana na waumini hapa kanisani wanamshukuru sana. Kama umchizi hapa anasema kwamba anamshukuru kwa msaada ambao amemlipia matibabu mke wake mpaka sasa anaenda kupona. Na Oche bwana hatakagi sifa wala nini. Hata dada Cynthia pia anamshukuru Oche kamlipia ada za watoto wake. Cynthia ni singomaza, lakini anajiheshimu na kumwabudu Mungu kweli kweli. Huyu ni mchungaji na baba wa kiimani wa Oche pamoja na hili kanisa. Mchungaji anasema kwamba ameona moyo wa kujitolea wa Oche, lakini sio hivyo tu, na ni moja ya kijana ambaye analijua neno vizuri, na hiyo ni ishara ya kuwa Oche atakuja kuwa mchungaji mzuri sana. Hii ilimgusa sana moyoni Oche, na akiwa njiani anarudi nyumbani kwenye foleni, muuza maji akawa anapita. Oche akaita. Muuza maji akasema, mchungaji, maji 400. Oche akabaki anashangaa, wewe umeniita mimi mchungaji? Hiki nini tena? Oche akabaki tu ameshangaa. Ni miujiza inaendelea kutendeka kwake kila siku. Huku Nindi anasema kwamba hataki kuwa mke wa mchungaji, hataki watu waanze kumuita oh mami Jio, mami Jio, kwa sababu madhara yake watu wataanza kuwaona kama yeye na mume wake ni watu watakatifu na hawakosei. Kwa hiyo kila jambo ambalo atakuwa analifanya katika maisha watu watakuwa wanalifuatilia hatua kwa hatua. Hataki kuishi kama mfungwa katika dunia ambayo iko huru. JJ anasema kuna kitu ulishai kumuomba mume wako na akakataa kukusaidia ama kukupa. Ulipotaka kuacha kazi yako alikukataza. Mtaji wa hili duka lako hapa kubwa ni yeye alikupa, na hajai kukuomba hata sumu nimrudishie. Hivi unajua kwamba dadangu umepata mwanaume sahihi sana eh? Nindi anasema asante mdogo wangu, umenipa ushauri mzuri. JJ anatania, oh mami Jio. Yaani anamaanisha mama mchungaji. Nindi ana mind kinoma. Basi ni utani tu wa JJ na dada yake Nindi. Oche alianzisha kitu fulani hivi kama jumuiya hapa nyumbani kwake. Akawa anafundisha neno na hasa kwa watu wake wa karibu ambao wamemzunguka. Hili ni wazo la Nindi. Yaani Nindi alisema wasifungue kanisa, wafanye tu kama jumuiya ambao jamaa awe anajisikia faraja akiwa anatoa ile karama yake ya kuhubiri. Huyu ni Yoriyori, yule mchepuko wa ACN kama tunamkumbuka. Na huyu ni ACN pamoja na mke wake wa ndoa ambaye ni Elgai. Patamu hapa. Elgai alimfuata jikoni mama mchungaji Nindi. Akawa anamuomba ushauri kuhusu tabia ya mume wake, kwamba anasema maisha ya Nindi pamoja na mume wake, akimaanisha Oche, ni maisha yaliyokamilika na ni wakamilifu sana. Inaonekana wanapendana sana, lakini yeye na ACN hawaelewani kwa sababu ACN anamchiti na sekretari wake, anamaanisha Yoriyori. Wewe anakuchiti na sekretari wako? Mjinga huyu, ngoja kwanza nimfuate sasa hivi. Mama mchungaji tulia. Mbona jazba tena? Hivi ndivyo ambavyo unahendo mambo yako na kesi zako kama mama mchungaji? Nindi akajishtukia, akawa mpole, akamkumbatia Elgai na akamuomba atulie, atulize jazba, na akamwahidi atalishughulikia hilo swala. Bilionea Chief anasema kwamba hajaja hapa kupata mahubiri, lakini amependa ambacho alikuwa anakisikiliza. Anasema jambo ambalo limemleta hapa ni kumuuliza mchizi Oche vipi swala la kufungua kampuni yake. Oche anasema bado hajafanya maamuzi mkuu. Kwa hiyo utaendelea kufanya kazi chini ya ACN mpaka lini kijana? Au ndio umeamua kuwa mchungaji mazima? Oche anasema kwamba bado hajafanya maamuzi sahihi pia kuhusu hilo. Mzee anasema kwamba anampa mpaka usiku wa leo, akiamka asubuhi ampe majibu ya kitu gani ambacho ameamua. Alafu kijana, hata kama ukaamua usifanye tena biashara, usifungue kampuni yako, hata hapo kwenye hilo kanisa lako jipya mimi nitawekeza. Oche anasema kanisani sio sehemu ya kufanya uwekezaji. Najua, lakini hata hapo hapo nitawekeza. Sasa kumbe wakati ya maongezi yote yanaendelea, Yoriyori alikuwa anawasikia bwana. Tunajua kwamba Yoriyori ni mchipuko wa ACN, kwa hiyo ni kama kibaraka wake, si ndio? Kwa hiyo hii kesi imeshafika kwa ACN. Asubuhi ameitwa ofisini bwana. ACN kanuna kinoma. Oche anajisemesha hapa. Anasema kwamba ACN, Yoriyori kaniita, kasema kwamba ulikuwa unaniita. Ya ndio.
Oche anasema, halafu jana nilifurahi kumuona mkeo. Unajua mkeo hapotezi uzuri wake, sio jambo sahihi wewe ukiendelea kumchiti. Kuna kingine ambacho unataka kuniambia? Sijakuelewa. Essien anasema kwamba alikuwa anamwamini sana rafiki yake, akampa cheo katika kampuni yake, lakini kuanzia sasa nimekufuta kazi. Nimekosea nini? Una maana hujui au? Kwa hiyo akili zako za kanisani haziwezi zikakufunua ukajua sehemu gani ambako umekosea. Huu ulikuwa ni wivu tu wa Essien. Anahisi kwamba Oche akifungua kampuni yake atafanikiwa, na kumbuka kwamba yule chief ndio mwekezaji mkubwa sana katika kampuni ya Essien. Sasa akihamisha hisa zake zote, share zake zote, pesa zake zote akapeleka kwenye kampuni ya Oche, manake kampuni ya Oche itakuwa, alafu kampuni ya Essien itakufa. Kwa hiyo Essien kawai. Sio, unanielewa hapo? Mchizi alikuja kumwambia mke wake mkasa mzima mpaka kufukuzwa kazi na bosi wake na rafiki yake wa zamani sana Essien. Usiku wakati amefika nyumbani alipolala, aliota ndoto ile ile tena, lakini leo aliota ameweza kufungua kamba ambayo ilikuwa inamzuia kwenda kukaribia ule msalaba na kumkaribia yule dada ambaye alikuwa anazama. Alishtuka akasema eh eh. Anatazama kwenye dari anakuta pameandikwa Jehova nena nami. Anasema Jehova sema nami, ndiyo ujumbe ama mstari ambao ulikuwa umeandikwa kwenye dari yake. Ina maana gani na nani kaandika? Asubuhi Nindi alikuja ofisini kwa Essien. Yoriori alimpokea akasema, za asubuhi mchungaji. Mimi sio mchungaji. Oh, nisamehe, za asubuhi Mami Jio. Nindi anasema yeye sio Mami Jio. Oh, za asubuhi mama. Binti, naonekana kama mama yako eh? Naitwa Ndanti Inedu. Nimekuja kumwona bosi wako Essien hapa. Yoriori alimpigia bosi wake Essien akamjulisha, kisha akasema kwamba ameruhusu uingie. Nindi akaona ile iPhone 17 mpya kabisa. Hiyo simu nani kakupa? Yoriori akasema kwamba ni boyfriend wake. Nindi anasema oh, kwa hiyo anakuoa lini? Oh, atakapo propose. Kwa hiyo atamwacha mke wake kwa ajili yako. Yoriori akajua kabisa kwamba ameshajulikana anayedate naye. Sikia, hatakuja kumwacha mke wake kwa ajili yako, na akikuchoka atakuacha, ataenda kutafuta mdogo zaidi yako, na kwa kuwa ameshakutumia utabaki na hasira zako na visilani, lakini yeye ataendelea kuenjoy na maisha yake. Lakini kwa kuwa umeamua, haya, endelea kama unaona sawa. Chungu lakini dawa, maneno yalimuingia kweli kweli Yoriori. Nindi alikuja kumwombea mume wake msamaha kwa bosi Essien. Nindi anasema kwamba yeye ndo chanzo cha Oche kuongea na chief, maana yeye ndo ambaye alimwalika katika jumuiya ya maombi na mahubiri, lakini pia yeye ndo ambaye alikuwa akimshawishi mume wake kila siku aweze kumkubalia chief, kwa sababu alitamani mume wake naye awe na kampuni kubwa na kujua kwamba hilo swala litamkwaza na kumuuma sana Essien. Oh, nadhani ulipaswa kuwa mke bora sasa. Nindi akamaindi akasema hata wewe unaweza kuwa mume bora zaidi ya ulivyo. Unasemaje? He, usinifokee bwana. Hivi una chochote cha kuongea zaidi ya ujinga hapa? Siku ambapo mkeo atakuchoka, ataacha kuongea, ndipo ambapo utajua wanawake ni makatili kwa kiwango gani. Oh, asante Mami Jio. Wewe, mimi sio Mami Jio. Usinipandishie sauti Mami Jio. Nasema Elgai siku akiondoka utajuta. Mtoto wa kike akabeba mzigo ambao amekuja nao akasepa. Ni kama wiki moja imepita na leo ni siku ya ibada tena. Mlangoni anakutana na Elgai. Anamlaumu sana kwamba yeye alimwomba ushauri tu, lakini yeye kaenda kuyamwaga yote kwa mume wake. Anataka kuvunja ndoa yake ama? Jitazame kwanza ulivyovaa. Hivi unajiona uko perfect? Mama mchungaji, unapaswa uvae mavazi ya stara, uwe mfano bora kwa mabinti wengine, lakini unavaa vaa kama kahaba tu. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kwenda kuingilia ndoa yangu, sawa? Wakaingia ndani, hawajakaa vizuri kutazamana kwa hasira. Yoriori naye akawa amefika hapa ndani. Baada ya ibada kuisha, Yoriori akamsimamisha mama mchungaji akasema kwamba alikataa ile iPhone 17, hakuipokea na amevunja mahusiano yake yeye na Essien, lakini pia ameacha kazi pale kwenye kampuni ya Essien. Anamshukuru sana mama mchungaji kwa kumfanya yaone maisha katika picha tofauti kabisa na ambayo alikuwa anaitazama hapo mwanzo. Kwa kuwa anataka ukuaji, basi lazima afuate ushauri wa mama mchungaji. Mama mchungaji akamshukuru. Baada ya kushukuru, kisha akamwambia yeye aendelee tu na harakati zingine.
Ni miezi 6 imepita sasa, Oche hajafungua kanisa, lakini uwepo wa Mungu ni kama umeanza kumtoka hivi rohoni. Anaona changamoto ni nyingi. Mke wake anamlazimisha aache hizo ndoto zake za uchungaji, afungue kampuni ili aweze kuhudumia familia. Tena kuna pesa akampa mchizi aende akatafute ofisi mpya, na kweli alikuja kutafuta ofisi mpya, akaiona na akailipia pesa kabisa. Kabla hajafanya maamuzi ya kuacha uchungaji, alikuja kukutana na mchungaji wake ambaye ni kama baba wa imani kwake. Oche anasema kwamba hajui cha kufanya, ni kama Mungu amemwacha hivi, hajui mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Mchungaji anauliza, unafanya maombi kweli? Ndiyo, nafanya maombi sana, lakini sisikii tena sauti ya Mungu ndani yangu. Wewe unapanda mbegu tu, na ambaye anaamua yote ni Mungu. Kuhusu hilo najua mchungaji. Mchungaji anasema kwamba uliponifuata kwa mara ya kwanza hapa, maono yako yalianza kukuonyesha ufungue kanisa. Je, umefungua kanisa? Akashtuka Oche. Akasema ni kweli mchungaji, upo sahihi. Ina maana sijasikiliza sauti ya Mungu, sijafungua kanisa. Asante mkuu. Ni kweli aliagizwa afungue kanisa. Yeye akamsikiliza mke wake akafungua jumuiya baada ya kanisa. Ndio maana Mungu ameacha kumwangazia moyoni mwake. Anafika nyumbani kachoka, anamwambia mke wake kuhusu hili swala ambalo ameambiwa na mchungaji kwamba maono yake tangu mwanzo ilipaswa kufungua kanisa. Ndio maana Mungu kama amewaacha hivi. Lakini mwanamke alikasirika kama mbogo. Tena akakasirika kweli kweli. Akamtuliza mke wake, akamwambia tulia mama. Kinachotakiwa ni kufungua tu kanisa, ugomvi wa nini? Kwa hiyo usitake kuniambia mpaka ile ofisi ambako tumelipia kodi kule utaifanya iwe kanisa, si ndio? Kwa hiyo unatanguliza kanisa kabla familia yako. Unajua ni mbinafsi sana. Ukawa ugomvi mkubwa kweli kweli. Leo katika ile ndoto tena kwa mara ya kwanza alifanikiwa kumpata yule dada ambaye alikuwa anazama, na alipokaribia kushika msalaba akashtuka. Ni usiku mkali sana kama saa 9 hivi, hamuoni mke wake kitandani. Akashuka sebleni kumtazama, anakuta mke wake yupo kwenye uwepo wa Mungu, anaomba kweli kweli. Anamuomba Mungu hamuonyeshe kwamba mume wake anamuongoza katika njia sahihi ama anaenda kuipoteza familia yake. Asubuhi alikuja tena kwa baba yake wa kiroho. Kwa kuwa Mungu kakuita, ni lazima ushirikiane na yeye katika kila hatua ambayo unaipiga na umsikilize yeye, lakini sio lazima umshirikishe mke wako katika kila kitu. Mchungaji anasema mahusiano yako wewe na Mungu ni ya kwako peke yako, hayahusiani na mtu mwingine. Lakini Mungu ndo ambaye amepitisha hili swala la ndoa. Ndiyo, upo kwenye ndoa sawa, lakini imani ni swala lako binafsi wewe na Mungu wako tu. Hivi Abrahamu ambapo alienda kumtoa sadaka mtoto wake, unafikiri alimshirikisha mke wake? Oche anasema hapana. Sasa anachomaanisha ni kwamba Abraham alimwamini Mungu zaidi kuliko ambavyo alimwamini mke wake. Kwa hiyo alimsikiliza Mungu kwanza kabla hajamsikiliza mke wake. Mchungaji uko sahihi. Hivi unajua mchungaji, unajua sana kupangilia maneno eh? Ni kweli amemwelewa mchungaji wake. Nindi akawa haji hata kwenye jumuiya sasa, na hata waumini wakaanza kumsimanga na kumsema kwamba hamsapoti mume wake na anauza duka ambalo humo ndani anauza waini na waini zina vilevi. Yani ni maneno matupu ambayo ni machafu kwa mama mchungaji. Huku dukani kwa Nindi anampokea mteja mpya ambaye ni Yori Yori. Akamkumbuka Yori Yori, anasema kwamba huyu ni mchumba wake ambaye ametoka kumchumbia nyumbani kwao, na huyu mchumba wake amekuja kutafuta waini nzuri sana ambayo anamnunulia mama yake, maana ni happy birthday ya mama yake. Yori Yori akamvuta pembeni mama mchungaji, akamshukuru sana, anasema bila yeye angeangamia katika penzi zito la mume wa mtu. Anasema kwamba watu wengine wangekuwa wanamsema tu nyuma ya mgongo, lakini yeye mama mchungaji alimface na akamwambia ukweli ambao uliuma, lakini umemjenga leo. Mama mchungaji akapata somo kwamba kama alifanya mara moja na akaweza kumuokoa huyu mwanamke mmoja, je, akiwa serious kama mama mchungaji ataokoa wanawake wangapi? Kwa hiyo ni kweli Mungu kamuita mume wake awe mchungaji, na yeye anapaswa kumsapoti mume wake na kuwa mama mchungaji, maana kuna karama kapewa ya kuweza kusaidia watu na kuwafungua watu. Nindi aligundua hilo, akarudi nyumbani. Watu wanashangaa wakiwa katika ibada, mama mchungaji anaingia hapa ndani, waumini hawaamini. Mume wake anamtazama, kisha anatazama picha ya familia yao, haamini moyoni mwake. Usiku chumbani, wote wanaombana msamaha. Mwanamume anasema Jumapili atafungua kanisa lake jipya. Vipi, uko tayari kuja na mimi kanisani mke wangu? Nindi alisimama. Mchungaji akajua basi tena mke wake hayuko tayari. Akakata tamaa, akawa anamuomba Mungu kiroho tu. Mwanamke akageuka nyuma, akampa mkono mume wake. Ocho hakuamini, akasimama na yeye. Nindi akasema naomba tufanye maombi. Wakazama katika roho na kweli, Waliomba kweli kweli, waliomba sana. Ghafla ile ndoto Nindi naye akawa anaonyeshwa, lakini leo inaonekana kwamba mume wake ameweza kumuokoa yule mwanamke ambaye alikuwa anazama, lakini kaweza kumbeba na yeye kama mke wake, na wanauendea ule msalaba wa dhahabu na wakaweza kuufikia. Akashtuka, anasema ameona, nimeona. Asante Yesu, anashukuru mwanaume. Ilikuwa ni hisia mkanganyiko, mtoto wa kike analia kwa mengi. Kwanza kumsumbua mume wake, pili anahisi kama amemsaliti Mungu, tatu anaona ni kweli wameitwa na hawastahili kuitwa, ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Hakika haamini ambacho amekiona. Leo anampa sifa mume wake, anamwambia kwamba hongera, hongera, umeweza kufungua kanisa, umepitia magumu sana, hakika umesimama kama mwanaume kweli kweli. Ghafla kwenye kioo wanagongewa hapa na Elgai na mume wake Essien. Elgai anamshukuru sana mama mchungaji, anasema kwamba ameweza kuokoa ndoa yake. Hakika yeye ni mama mchungaji sahihi sana. Anajuta kwa maneno makali na machafu ambayo alimtolea. Mama mchungaji anasema hakuna neno. Huku Essien anamshukuru sana mchungaji, anasema kwamba ameacha mahusiano ambayo alikuwa nayo na Yoriori kama mchepuko wake. Kwa hiyo vipi, una mchepuko mwingine si ndio? Anasema hapana, amegundua anampenda sana mke wake na hawezi kumwacha mke wake. Vipi, unafanya kazi sehemu gani sasa? Sasa nitafanya kazi wapi wakati ulini blacklist katika CV zangu zote? Lakini hongera, umefanikiwa kufungua kanisa kubwa sana, umefanya kazi kubwa sana, niko proud na wewe, na kampuni kubwa ya Eda iko tayari kukupa nafasi kama vice president kama utakuwa tayari. Essien akaingia ndani kuendelea na ibada, atamsubiri mchungaji ndani. Mchungaji haamini Oche. Kwa hiyo anaweza akasema tu ndio na akaenda kuwa vice president. Yaani maana yake ataenda kuwa mkubwa kuliko alipokuwa hata hapo mara ya kwanza. I say, hakika Mungu ndiye Mungu. Hakika Mungu ainuliwe siku zote. Hakika yeye ndiye aijuaye kesho. Tunapaswa kumsikiliza. Mimi ni storyteller wako, naitwa Seda, SEDA. Niachie comment hapo chini niambie umejifunza nini kutokana na hii movie. Nilikuwepo wanangu. Chao.